Kumekucha Afrika.
Waziri wa usalama wa ndani aanika utajiri mkubwa wa naibu wa rais anayejisawiri kama mlalahoi. Waziri wa usalama wa ndani aanika utajiri mkubwa wa naibu wa rais anayejisawiri kama mlalahoi. Ndio maana gazeti la Taifa Leo ikasema ya kwamba ni hasla bandia. Na vile vile kwenye gazeti hili hili la Taifa Leo limechapisha picha kadhaa ya zile yale makazi ya naibu wa rais Daktari William Samoei Ruto, ambayo pale jana waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i alipoenda mbele ya wabunge alikuwa anaelezea hasa usalama wa naibu wa rais ukoje katika taifa hili, na ikadhihirika ya kwamba yeye ndiye anayelindwa na maafisa wengi wa usalama hapa nchini tangu ukoloni, yani tangu Kenya ipate ianze kuwa independent, na hii ilidhihirika pale, na kulingana na yale mazungumzo ilidhihirika wazi ya kwamba hata wale wabunge wenyewe wale waliokuwa wameomba kile kikao pale jana hawajui ama hawana ufahamu kuhusiana na ni maafisa wangapi wa usalama wanafaa kumlinda naibu wa rais ama kiongozi aliye serikalini kama rais wa Jamhuri ya Kenya, kwa sababu ya yale maelezo ambayo alikuwa anayatoa Daktari Fred Matiang'i yalikuwa yanawaacha vinywa wazi, kumaanisha ni dhahiri shahiri ya kwamba hawana wajualo kuhusiana na usalama wa viongozi wa taifa. Na katika gazeti hili kama nilivyosema kwamba imechapishwa hizi picha, na picha ya kwanza ni picha ya hoteli ya kifahari ya Western ambayo iko Nairobi. Hiyo ni hoteli ya naibu wa rais ambayo inalindwa kwa usalama wa hali ya juu. Na picha ya pili ni makazi ya kibinafsi ya eneo la Hadi ambayo ni Karen, pale ambapo naibu wa rais anaishi yeye mwenyewe na familia yake. Na vile vile picha ya tatu ni picha ambayo ni hoteli ya kitalii ya Dolphin ambayo iko Shanzu, kaunti hii ya Mombasa. Na picha ya tatu ni ya Sugoi ambayo ni makazi kule kijijini Sugoi Uasin Gishu, ambao pia vile vile inalindwa kwa usalama wa hali ya juu. Na pia kuna picha nyingine hapa, shamba la Murumbi la ekari 395 ambalo liko Transmara. Vile vile pia ni shamba hili la naibu wa rais ambao liko na walinzi na linalindwa kwa hali ya juu. Na kuna moja kati ya helikopta 5 imechapishwa hapa, ambazo pia hizo ni bidhaa ama ni mali za naibu wa rais Daktari William Samoei Ruto. Na picha ya mwisho tunaonyeshwa picha ya naibu William Ruto akichunga ng'ombe wake katika shamba lake la ekari 2537 katika kaunti ya Taita Taveta. Na Hayo ndiyo makazi ya rais ambayo yaliorodheshwa pale jana, na katika yale mazungumzo ama mahojiano ya Daktari Fred Matiang'i alikuwa anaidhinisha eneo moja baada lingine na kusema ile idadi ya maafisa wa usalama ambao wanamchunga ama wanamlinda naibu wa rais wa hapa nchini ambaye ni Daktari William Samoei Ruto, na kwa jumla ya walinzi ambao wanamlinda ilibainika ya kwamba ni maafisa 257. Kama ilivyoandika gazeti la Taifa Leo ni kwamba hatua ya wabunge kuagiza waziri wa usalama Fred Matiang'i na maafisa wakuu katika idara ya polisi kufika mbele jana imeanika naibu wa rais William Ruto kama bwenyenye mkubwa ambaye anajisawiri kuwa mlala hoi, na ile nembo yake ya Hustler Nation akisema ya kwamba yeye ni maskini na ni mlala hoi na ndio maana ana ile mambo yake ya bottom up. Lakini sasa pale jana iliidhinisha ya kwamba ni up bottom, Up bottom, kwa sababu ya kwamba yeye ndiye ambaye analindwa na maafisa wengi wa usalama, hata ikiorodheshwa kuanzia kule mwisho kule mwanzo ambao tulianza na walianza vizuri Fred Matiang'i wakati akielezea, anasema wale viongozi wote ambao wamekuwa katika serikali hii ya Kenya hakuna hata mmoja ambaye amewahi kulindwa, naibu wa rais ambaye amewahi kulindwa na maafisa wengi zaidi ya naibu wa rais ambaye sasa yuko mamlakani. Kwa hivyo ni kinaya endapo tunauliza kwa nini wale maafisa wake walibadilishwa ile juma lililopita, na badala ya GSU akaletewa wale AP, ambao ni kwamba akitoa maelezo mbele ya wanachama ya kamati ya bunge kuhusu usalama, kuhusu ulinzi anaopewa Daktari Ruto, Dr. Matiang'i aliorodhesha mali ya naibu huyo wa rais inayolindwa na jumla wa maafisa 257, ambao mali hiyo inajumuisha mashamba makubwa katika kaunti za Laikipia, Narok na Taita Taveta, hoteli mbili zilizoko Nairobi na Mombasa, miongoni mwa mali nyinginezo zilizotapakaa sehemu mbalimbali nchini na kuwa chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa usalama kutoka vitengo mbalimbali. Kwa hivyo yale mabadiliko yaliyofanywa pale basi yalikuwa mabadiliko tu ya kawaida na wala si ya kisiasa, na vile vile pia hayaleti picha yoyote kulingana na waziri huyu wa masuala ya ndani ya usalama, kwa sababu anasema ni mambo tu ya kawaida, na ndio maana mambo haya yakaanikika ya kwamba yeye ndiyo waziri ama yeye ndiyo kiongozi anayelindwa na maafisa wengi zaidi. Ulikuwa unajua kama naibu wako analindwa na maafisa wengi namna hii? Ama pia wewe ulikuwa kama wale wabunge ambao waliitisha mazungumzo alafu walipoambiwa wakashtuka hata hao wenyewe. Wanauliza utalindaje shamba ama mali kama kuku vile kwa walinzi kama 57? Wanalinda nini hapo? Wanashangaa hao wenyewe, wanauliza, wanaambiwa basi hiyo ndio hali halisi ambayo iko katika makazi ya naibu wa rais kote nchini, ambao kila mahali ilidhihirika kwamba kila kipembe cha taifa hili naibu wa rais ana makao, kama si shamba ni hoteli, kama si hoteli basi ni kijiji chake ambacho pale amejitengea makao.
Naam, nafikiri swala hili ni swala ambalo William Ruto hakutegemea kwamba litageuka na kuwa jinsi ambavyo sasa limegeuka. Na hata alipokuwa akikejeli hakujua kwamba labda Waziri Matiang'i atajitokeza na kuweza kuelezea bayana kwamba ulinzi wa huyu ambaye ni naibu wa amiri jeshi mkuu wa Jamhuri ya Kenya uko vipi. Lakini aliposikia wale wabunge wakimuita Matiang'i aende bungeni kuelezea, alikuwa wa kwanza kuwakataza, akasema kwamba haina haja wapoteze muda wao wa thamani kwenda bungeni kuzungumza mambo ambayo hayana manufaa.
Naam.
Nafikiri pale sasa alianza kushuku kwamba iwapo Matiang'i atakwenda katika kamati ya bunge kuhusiana na usalama kuzungumzia masuala haya, ataweka kila kitu wazi.
Siri itafichuka.
Na kweli Matiang'i hakupoteza muda alipofika pale, na jinsi alivyomlumbi, jinsi alivyo mtu wa kuzungumza, amepewa tajriba ya uzungumzaji, akazungumza kwa ufasaha vizuri kabisa na akaelezea jinsi mambo yalivyo, hata akadai mengine yapo ambayo hataki kuyasema mbele ya kamera.
Naam.
Akawaambia wanahabari pengine waweze kutoka nje ili kwamba wale wabunge wanachama wa ile kamati ya bunge kuhusiana na usalama wasalie pale ndani, aweze kuwaelezea mambo ambayo alidai ni ya kiusalama ambayo hakuweza kuyataja pale pale.
Naam.
Kwa hivyo tunaona karata hii mara hii sasa imemgeuka Ruto, manake imeonekana bayana kwamba kumbe huyu bwana vile anavyojiita kwamba yeye ni mlala hoi, sivyo yeye hata ni wala si mlala hai, ni mlala heri.
Hasla.
Kwa hivyo yupo mlala hoi, kuna mlala hai, alafu kuna mlala heri.
Na mlala heri. Kwa hivyo yeye ni mlala heri.
Sasa yeye ni mlala heri. Sasa wale ambao amekuwa akiwaita kwamba ni hustlers kama yeye, sasa itabidi waanze kujiuliza maswali mengi tu kwa kuwa sasa imeonekana bayana kwamba hata shamba lake la kuku linalindwa na maafisa wa usalama.
Naam.
Unaona sasa jambo ambalo Junet Mohamed akauliza kwamba mtu mmoja analindwa na hawa maafisa wote na hata mashamba ya kuku pamoja na pale ambapo ameweka ile bohari ambapo ameweka ndege zake helikopta zile tano, na huku upande wa Suna East kule ambako anawakilisha Junet Mohamed maafisa wa polisi hawafiki hata 80.
Naam. Naam.
Sasa ikawa yani eneo bunge zima lina maafisa 80 na hapa kuna mtu mmoja ambaye analindwa, na imeonyesha bayana kwamba iwapo Raila Odinga akiwa waziri mkuu alikuwa na maafisa wa ulinzi 57 peke yake.
Yeye. Naam. Naam.
Sasa inaonyesha pia kumbe hata huyu Raila Odinga vile watu wanamfikiria pengine amelimbikiza mali, tajiri, sivyo ilivyo. Manake angekuwa na maafisa wengi pia, manake ukiwa kiongozi kama alivyo William Ruto, hata zile biashara zako sasa zinalindwa. Imeonekana bayana Weston Hotel Nairobi imeonekana bayana, Dolphin hapa Mombasa imeonekana bayana, pamoja na maeneo mengineyo, makazi yake ambayo hata si rasmi, nyumba yake tu ambayo amejenga ya kwake tu pia lazima iwe na ulinzi kwa sababu ya hadhi yake kama naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo ni jambo ambalo limemgeuka yeye mwenyewe. Manake alidhania kwamba atapata ile tuseme ile kura ya huruma ile, yani watu watakuwa na huruma kuhusiana na madhila haya ambayo alidai kwamba anapitia, ama wapambe wake wendani wake walikuwa wameweka kwamba sasa usalama wa naibu rais huko pabaya. Sijui Cherargei atazungumza nini sasa, manake alikuwa amemshinikiza, alikuwa amemwandikia spika wa seneti Ken Lusaka aweze kuitisha mkao wa dharura kuweza kujadili swala hili, na kumbe huku upande wa Justin Muturi pia walikuwa wamemwalika Matiang'i tayari, na pia wabunge hawa Baraza Kuu la Taifa linashinikiza kwamba hilo ndilo lenye mamlaka ya kuzungumzia masuala haya na wala si seneti.
Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Sasa na kesha fika pale Matiang'i, kesha zungumza, kesha weka kila kitu wazi. Sasa haina haja seneti pia kurudia mambo haya ambayo yametokea, yamefanyika, maelezo kama haya. Kwa hivyo hata wakimuita Matiang'i kule bado atatoa majibu yale yale. Kwa hivyo haina haja aweze kufika upande ule mwingine.
Mhm. Lakini Nyawara, hii nchi yetu ina maajabu sana, kwa sababu hii ni kama imekuwa siri, na kulingana na ile historia ambayo alikuwa anajaribu kuipeana Daktari Fred Matiang'i, alikuwa anatoa historia ya wale viongozi ambao wamewahi kuwa serikalini na wale walinzi ambao wamewahi kuwalinda.
Naam. Naam.
Kumaanisha kulingana na ile idadi na wale viongozi ambao walikuwa kwenye serikali hii ni kwamba walikuwa na walinzi kidogo sana, tofauti na aliye naibu wa rais wa sasa Daktari William Samoei Ruto, ambao pia naibu wa rais hatukuwa tunajua ya kwamba kulikuwa na walinzi zaidi ya 100 na wanamlinda katika hali hii ambayo alielezea pale jana. Na hii ni dhahiri shahiri ya kwamba kulingana na historia ya nchi tangu mwaka wa 1963 ni kwamba wale manaibu wa rais hawakuwa na uhusiano mzuri na wale marais waliokuwa wanahudumu nao katika ile hatamu, katika zile hatamu ambazo zimepita. Na vile vile ikizingatiwa, ilikuwa dhahiri shahiri ya kwamba pia naibu wa rais William Ruto na Uhuru Muigai Kenyatta ambaye ndiye rais wetu wa Jamhuri ya Kenya walikuwa na uhusiano mzuri sana wakati wakianza hizi hatamu zao za uongozi. Kumaanisha ukiwa na uhusiano mzuri unapewa first priority, yani stage yako inakuwa nyingine tofauti kabisa. Na hii ni siri ambayo ilikuwa imefichwa, ni siri ambayo hata wale wabunge walioitisha kile kikao ilifichuka kwa sababu hata hao hawakuwa wanajua. Kwa muda wa miaka 9 sasa Hakuna mbunge, wakati wa kwamba hao ndo wanaotunga sheria, wanaopeleka miswada, wanaofanya kila kitu kule bungeni, wanaowakilisha hawa wananchi ambao waliwachagua. Lakini hata hao wenyewe walikuwa gizani na hawakuwa na ufahamu ya kwamba huenda naibu wa rais analindwa na maafisa wa usalama wengi namna hii. Kumaanisha ni siri, lakini siri imetoboka ama imechipuka baada ya uhusiano wa naibu wa rais na rais aliye mamlakani kuenda tenge, kugongana.
Kugongana.
Lakini endapo hawa wawili bado wangekuwa katika zile enzi za kuvaa shati za kufanana, za kuvaa tai za redi ama nyekundu kama ilivyokuwa hapo awali, basi hizi siri zisingefichuka. Ni siri ngapi Wakenya wanafichwa ambazo kwa watu wakiwa na uhusiano mzuri katika serikali wanazifanya, kama ule uhusiano mzuri ambao sasa uko wa aliyekuwa waziri mkuu na rais wa Jamhuri ya Kenya?
Salma, mabadiliko yametokea hususan, kumbuka ni miaka 11 baada ya kupitishwa kwa katiba mpya, na anayehudumu kama naibu rais sasa hivi ni William Ruto, na hahudumu kama naibu wa rais, anahudumu kama hahudumu kama makamu wa rais, anahudumu kama naibu rais, kumaanisha kile kitengo cha urais wote wawili wanajumuika.
Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Kwa hivyo tofauti pengine ya wale walinzi ambao hata wako ikulu ya rais, akiweka paruanja Matiang'i utakuta pengine tofauti ni kidogo sana, kwa sababu urais uko na watu wawili kwa hivi sasa.
Mhm. Mhm. Naam.
Urais una rais wa Jamhuri ya Kenya na urais pia naibu wa rais anahusika. Ndio unakuta kuna wale 74 wale ambao ni wa GHU, ambao GSU kutoka Recce Squad, wale ni unaambiwa ni presidential escort, wale wako upande wa naibu wa rais vile vile, unaona.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam, naam.
Alafu ikumbuke kwamba huu usalama ama ulinzi ambao sasa William Ruto anafurahia ama ameupata, nafikiri ni kulingana na pia mali anayomiliki.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo ikiwa kwamba wewe uko kama kaimu ama naibu wa amiri jeshi mkuu wa jamhuri, nafikiri kile kilicho chako lazima pia kilindwe.
Mhm.
Hata kama una shamba la miwa lazima lilindwe lisije likatiwa moto.
Mhm.
Uwe na shamba la kahawa lazima kuwe na walinzi.
Mhm.
Uwe na pengine jumba lako ama una kiwanda fulani lazima kilindwe, ndio kwamba pengine kisije kikaangamizwa ama madhila yasije katokea kwenye hali kama ile.
Mhm. Mhm.
Nafikiri hapa ndipo mahali ambapo sasa William Ruto anajipata yuko na walinzi wengi.
Mhm.
Unaona sasa, lakini
Lakini na haya mabadiliko ambayo yameanza, wameyaita mabadiliko ya kawaida.
haya ni mabadiliko tu ya kawaida.
Mabadiliko haya ya kawaida yataendelea ama yataishia pale alipobadilishiwa ma GSU na AP?
Aha. Hapana, ameeleza, amesikiliza Salma.
Pengine huku, pengine katika hizi haya makazi mengine yake pia kutafanywa mabadiliko ama ni pale peke yake?
Walipobadilisha hata huenda walibadilisha katika makao yote.
Mhm. Naam.
Pengine kama ni mmoja GSU ameacha wakaleta AP wawili, unaona.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo sidhani kama yalikuwa ni makazi ya Nairobi peke yake ndipo walipofanya, manake pale ndio tulionyeshwa, lakini kuna sehemu nyingine za makazi yake ambapo mabadiliko yale huenda yalifanyika na hatukuwa na kamera za kuonyesha kwamba yalifanyika.
Mhm.
Na ameeleza Matiang'i vizuri kwamba mabadiliko haya huwa yanatokea mara kwa mara, na akaeleza vizuri kwamba hata kwa William Ruto mabadiliko haya yamewahi tokea, si mara ya kwanza.
Mhm. Mhm. Naam.
Na akaeleza bayana kwamba kuna sehemu ya nafikiri Laikipia ambapo kuna shida kidogo ya kiusalama.
Mhm. Naam. Naam.
Kwa hivyo wanajaribu kuongeza nguvu kule ili kwamba usalama uweze kudhibitiwa katika eneo lile, na amehakikisha kwamba wale walinzi ambao wako na naibu wa rais wanamtosha, na amehakikishia taifa kwamba usalama wa naibu rais uko sawa.
Mhm. Mhm.
Kumbuka siri zote hizi anazozijua ni Matiang'i peke yake, maanake yeye ndiye anajua pengine walinzi wangapi wako katika ikulu ya rais. Yeye ndiye anajua anagawanya walinzi vipi, na yeye ndiye anajua, maanake lazima wafanye zile debriefs kwa president, lazima kila wamuelezee.
Na wabunge hawana, na wabunge hawafai kujua ama kwa nini hawajui?
Wabunge sasa, wabunge wenyewe ndio tuseme kama wamejikanyaga wenyewe, kwa sababu ilipaswa waunde sheria.
Mhm. Naam.
Kumbuka Matiang'i kaeleza vizuri kwamba katika katiba ya Kenya na bunge la Kenya hamna sheria ambayo imewahi tungwa ya kuelezea kwamba ulinzi wa rais unatakiwa uwe na watu wangapi, na hamna sheria ambayo ipo inatakiwa ieleze kwamba naibu rais anatakiwa awe na walinzi wangapi.
Mhm. Naam.
Jukumu lote huwa limeachiwa ile kamati kuu ya usalama wa taifa ambao rais huwa yuko pale.
Mhm. Naam.
Unaona sasa, pale huwa ndio wanaamua kwamba ikulu ya Kisumu, ikulu ndogo ya Mombasa, ikulu ndogo ya Eldoret, pengine kama ipo ikulu ndogo Ya wapi tuweze kuweka maafisa wangapi, na ikulu ya rais Nairobi iwe vipi, ofisi ya rais iwe na walinzi wangapi.
Mhm.
Unaona sasa, na ameeleza vizuri Matiang'i akasema kwamba hamna popote kwenye katiba ama kwenye sheria za Kenya ambapo imeelezea hadhi ya makazi ya naibu rais.
Naam.
Akasema makazi ya naibu rais si ikulu ya rais, ambapo huwezi kudai kwamba lazima kuwe sijui na walinzi wa aina gani. Na akawapa changamoto wabunge waweze kuunda sheria, manake kukiwepo na sheria ya kuongoza itakuwa vigumu kwa mabadiliko mengine kuweza kutokea, ama kila kitu kitaweza kuwa wazi. Hata Mkenya wa kawaida anaweza kusoma ile katiba, zile sheria, akaelewa kwamba ulinzi wa rais uko hivi na hivi, ulinzi wa naibu rais uko hivi na hivi. Kwa hivyo ni kitu ambacho kinahitaji mfumo wa sheria kama alivyoeleza Bwana Matiang'i.
Naam.
Na nafikiri mimi nilimtazama akizungumza, alieleza vizuri sana, alikuwa na ufasaha alipokuwa akieleza mambo haya, na pengine wabunge walifikiri labda atakuwa mkali, ataeleza kwa hamasa, atakuwa kwa uchungu pengine, lakini alienda hatua kwa hatua.
Naam.
Nilimsikiliza kwa makini sana, nilimsikiliza kwa makini alivyokuwa akijieleza huyu Matiang'i, na nafikiri mbali na kuwa kwamba yeye ni waziri wa usalama wa ndani, huyu bwana ni mwanasiasa mkali sana. Maanake sasa kama amesema ili swala lisichezewe kisiasa, lielezwe tu bayana, lisichezwe kisiasa. Na lakini kulingana na maelezo yake alivyommenge'nya Ruto vizuri na kumweka paruanja, utaona kwamba alikuwa anajaribu kutoa ile dhana ya kwamba huyu ni mtu ambaye hana uwezo mkubwa wa kifedha.
Naam.
Alimweka wazi kwamba sasa huyu ndio anajiita kwamba yeye ni hasla pamoja na wengine, na sivyo ilivyo.
Naam.
Maanake ana rasilimali tungu nzima ambayo inalindwa na hawa maafisa wa usalama.
Naam. Na huo ndio utajiri mkubwa wa naibu wa rais ambayo ni hustler bottom up, eh?
Naam. Naam.
Na sasa Wakenya wamesema wataibadilisha, lakini ya Wakenya ni mengi. Tukiachana na masuala hayo ya naibu wa rais, mpenzi mtazamaji, tunazidi kusonga mbele kwenye gazeti hili hili la Taifa Leo, ukurasa wa pili ni kwamba DCI yachunguza kisa cha watoto kufungwa. DCI yachunguza kisa cha watoto kufungwa. Ni idara ya upelelezi nchini DCI imeanzisha uchunguzi kuhusu kisa ambapo walimu wawili waliwafunga wanafunzi watatu wa shule ya msingi ya Thiru, Laikipia Magharibi, mitini kama adhabu ya kuchelewa kufika shuleni. Na kisa hiki kilifanyika Ijumaa iliyopita, ambao ni kisa cha kusikitisha pale wale wanafunzi watatu walipochelewa kufika shuleni, yule mwalimu mkuu wa ile shule na naibu wake waliwachukua wale watoto wakawafunga kwenye miti, juu juu ya miti, yani kama adhabu, yani walikuwa wanawaadhibu ya kwamba kwa nini mmechelewa, sasa hii ndio adhabu yenu, ili kesho basi murauke na mfike shuleni mapema wakati ufaao.
Naibu wake, naam.
Lakini kisa ambacho kilifanya mpaka taarifa hii ikasambaa ni kwamba yule naibu wa mwalimu mkuu alichukua simu na akapiga picha wale watoto, alafu akairusha kwenye mtandao wa WhatsApp, ambapo kuna mwalimu mmoja pale alianza kusambaza, akapeleka Facebook na mitandao mengine yote ya kijamii, na taarifa ile ikazua gumzo tofauti, na kila Mkenya alikuwa anazungumza tofauti kuhusiana na adhabu ile ya wale wanafunzi ambao walikuwa wanapewa. Na baada ya DCI kuchunguza wakajua ya kwamba kisa hiki kilikuwa cha kweli, na sasa itabidi ama italazimu wale walimu wawe na maswali ya kujibu, kwa sababu adhabu ile si adhabu ya kawaida. Na ndio swala hili ambalo pia limezua maswali mengi kwa Wakenya. Nyawara, we ni mwalimu, tuambie pale mtoto anapochelewa anafaa kupewa adabu gani?
Mtoto anapochelewa, kama ni mazingira ya shuleni, yanahitajika mwalimu kutumia mbinu ya kumfanya asichelewe.
Naam. Kama kumfunga juu ya miti.
Hapana, mwanafunzi kama huyu anaweza hata kuteuliwa akawa pengine msaidizi wa mlinda wakati, yule bell ringer.
Aha. Naam.
Akiteuliwa namna hiyo, kama ana saa yake ya mkononi, itambidi sasa awe na zamu pamoja na yule mgonga kengele, kwamba leo ni zamu yangu kugonga kengele, kesho ni zamu yako kugonga kengele.
Kengele.
Kwa hivyo lile jukumu ambalo atakuwa ametwikwa mtoto huyu kwa sababu ya ile kawaida yake ya kuchelewa, sasa inabidi yeye ndio agonge kengele, wale wenzake wafike shuleni kwa wakati unaofaa.
Naam.
Ina maana kwamba itabidi ajizatiti kwamba yeye ndiye awe wa kwanza pale, na atalifurahia Hataona kwamba ni adhabu amepewa ama hataona kwamba ni marekebisho fulani. Yeye ataona kwamba sasa ni sifa, ni utukufu na ulwa, amepewa nafasi ya kuwa kwamba sasa yeye pia ni mtajika, yeye pia ni kiongozi pale shuleni.
Amepewa cheo.
Kwa hivyo atalichangamkia na atakuwa akirauka ili agonge ile kengele. Ule mlio wa kengele anapogonga, yeye mwenyewe anaona fahari kutojua kwamba amerekebika. Ile hali yake ya kuja shuleni kuchelewa itakuwa imebadilika.
Naam.
Na ndio walimu wanahimizwa waweze kutumia mbinu mbadala. Mtoto akifanya kosa, tafuta njia ya kurekebisha lile kosa ili asiwahi lirudia tena.
Naam.
Na kumwadhibu ama kumfunga kwa kamba vile wanafunzi wao walifungwa si suluhu.
Naam.
Nafikiri ni ukiukaji wa haki za binadamu, hususan haki za watoto.
Za watoto.
Na kumbuka kuna sheria ambayo imetungwa kuhusiana na ukiukaji wa haki za watoto. Na tume ya kuajiri walimu nafikiri pia imeshazamia, manake inasema kwamba sasa wanangojea tu ushahidi uwepo wa kutosha, alafu sasa waweze kutimiza sheria zao ambazo wanazo.
Naam. Naam.
Kwanza huwa ni interdiction kwamba anasimamishwa kazi mwalimu yule, alafu anaitwa kwenye jopo kuweza kusikilizwa na kujitetea, kujibu yale maswali, alafu baadaye sasa anakuwa deregistered.
Naam. Na kujibu maswali.
Sio kusimamishwa kazi tu alafu bado kile cheti cha registration kwamba yeye ni mwalimu.
Bado ni mwana, anaweza enda shule nyingine.
Anaweza kwenda shule nyingine ama anaweza kwenda hata Uganda ama nchi nyingine akafanya kazi kule.
Na akaendelea kuwa.
Sasa kile wanafanya baada ya kumsimamisha kazi mwalimu kama yule, huwa wanamuita, anakuja kwenye jopo, anasikilizwa, alafu inaamuliwa kama ana makosa ambayo ni dhahiri kama vile alivyotokea.
Naam.
Sasa anatolewa kwenye usajili wa ile sajili ya kama mwalimu katika Jamhuri ya Kenya.
Naam.
Kwa hivyo anakuwa ile TSC namba yake inakuwa revoked. Na ikiwa hivyo sasa anakuwa kwamba hatawahi kuwa mwalimu tena. Na yule afisa wa tume ya kuajiri walimu naona alishazungumza pale, na DCI wale makachero pia wameshafanya uchunguzi, wamekuta kile kitu ni Ndo unaona kwamba mambo kama haya ukimfanyia mtoto kama yule, akija kwenye jamii huku yeye anajua mtu akikosea suluhu huwa ni kumtesa ama kumfanyia vitu kama hivi.
Naam. Ni cha kweli.
Mtoto ambaye pengine anakuwa na wenzake wakicheza, nasikia anaambiwa huyu akikukosea huyu mpige. Unaona sasa watoto hawa mara nyingi wanapata changamoto wanapokuwa shuleni.
Naam.
Manake akija akimpiga mwenzake shuleni na mwalimu yuko pale, sasa yeye ndiye anakuwa na makosa. Na huku nyumbani kumbe mama yake, wazazi wake wamemfundisha mtu akikuendea tenge wewe mfanye hivi.
Mfanye hivi.
Unaona sasa? Sasa huyu ni mtoto anakuwa kwamba anakuwa na mtafaruku na sheria kila mara.
Naam.
Unaona sasa? Lakini kuna mbinu nzuri ambayo Plan International walikuja nayo ya kuhamasisha walimu jinsi ya kutoa adhabu mbadala. Hata waiti adhabu, wanasema mbinu ya kurekebisha kosa ambalo limetokea. Mtoto ambaye kazi yake ni kupiga kelele darasani, yule anaweza pewa jukumu kama la kuandika majina ya wale wanaopiga kelele. Si ndio wanapiga kelele? Sasa aandike. Kumaanisha kwamba kama atapiga kelele aanze kwa jina lake, ambayo itakuwa vigumu.
Kama ataanza na lake.
Unaona sasa? Sasa mbinu mbadala za kuweza kurekebisha vile vijitabia tabia ambavyo vinatokea pale.
Naam.
Kuchelewa kwa watoto haikukidhi mahitaji ya kuwafunga kwenye mti kwa kamba mzunguko namna ile. Alafu yule mwalimu ni kama pia alikuwa na shida za kiakili. Wewe utapigaje picha kile umeshafanya vile alafu unapiga picha?
Nyawara ni mzima huyo ujue.
Si ni mtu mzima, lakini sasa anasema
Yaani ni mzima akili timamu.
yule ni kama ana shida.
Wewe ndio unashuku ni kidogo.
Yule ni kama ana shida. Alafu unapiga picha unatuma kwenye mtandao, dhamira ni nini?
Alikuwa anatumia, unajua huwa siku hizi kuna group za WhatsApp. Sasa alikuwa anatuma pale kwa ile group ya walimu ndio waone adhabu ambayo mtoto pengine anafaa kupewa akikosea kama kuchelewa.
Hapo makosa makubwa sana.
Lakini pale katika ile group ndio kukawa na mwalimu mmoja ambaye ni kama alitoa ile siri, maana labda ingesalia pale pale, lakini yeye ndo akaituma sasa.
Akaituma.
Na unajua siku hizi dunia iko katika viganja vyetu.
Alifanya vizuri sana yule mwalimu kuisambaza, ndo sasa haki ya wale watoto ijulikane.
Ndio maana dakika 5. Sasa wazazi wanauliza, kuna hiki kisa ambacho kilitokea na kikapigwa picha na kikasambaa, kwa bahati nzuri kikafikia mpaka DCI wakaingilia, Wizara ya Elimu pia imefika, kila kitu, kila kitengo sasa kimejitokeza mpaka wizara hii ya watoto. Na kuna ni visa vingapi ambavyo havipigwi picha na havisambazwi kwenye mitandao na vinafanyika kwa watoto?
Vingi vingi sana tu, vingi vingi tu, na ndo unaambiwa manake shuleni ni mahali pa usalama kwa watoto, na ndo maana unaona serikali hata Profesa George Magoha ameingia mwenyewe mzima mzima kuwasakanya wale watoto, na kauli yake ya mwisho nafikiri nzuri sana kwamba ikiwa wewe ulifanya mtihani wa darasa la 8, Hata kama una sare ya shule, huna viatu, kanyaga, ingia shuleni.
Naam. Nenda shule, isiwe kigezo.
Pale tutakuhifadhi na tutakutafutia mavazi ya shule ukiwa pale shuleni, usikae nje, kwa sababu anajaribu kutoa usalama kwa watoto. Shule ni mahali pa usalama kwa watoto, kuwalinda watoto.
Naam. Naam.
Unapompeleka mtoto pale saa 1 yuko pale shuleni mpaka siku nzima mpaka jioni ambapo anachukuliwa kurudi nyumbani.
Siku nzima.
Yule mtoto katika yale mazingira yuko na watoto wenzake, masomo yao ni ya kiutoto, mazingira ni ya kiutoto, hajawa exposed huku nje. Kwa hivyo ni jambo zuri, na wale walimu ambao wametwikwa majukumu, ndio sasa unaona kuna michakato mizima ya kuleta mabadiliko katika shule zetu, ili kwamba hii CBC inayokuja, pengine mtaala wa umilisi uwe na tija na tijara kwa wanafunzi hao wakiwa shuleni. Na vile vile walimu wanapitia mafunzo kenye kenye kuwamudu hao wanafunzi ambao pengine wengine wanakuja na tabia zisizoeleweka.
Naam.
Utakuta pengine mtoto kama yule ambaye anawachokoza wenzake, yeye hataki kuona mtoto wa kike. Akiona mtoto wa kike tu ameshambumuda ngumi. Sasa mwalimu akimuuliza, wewe kwa nini unafanya hivi? Ah, si baba huwa anampiga mama. Unaona sasa?
Naam.
Sasa hili ni jambo ambalo unakuta linatoka nyumbani. Kwa hivyo mwalimu anakuwa na changamoto ya kuweza kumfinyanga yule mtoto amrudishe katika mazingira yaliyo sawa, kwamba ukifanya hivi utaadhibiwa, umefanya kosa, ni kosa, hata mzazi wako amefanya kosa.
Yaliyo sawa. Amefanya kosa.
Kwa hivyo ni jukumu la walimu. Walimu wanapitia mambo mengi sana. Walimu nawashukuru kwa kazi nzuri mnaofanya, lakini sasa haya kuwafunga kamba watoto ama kumwambia mtoto alale akitazama jua saa 6 uwanjani kwamba unamwadhibu, utakuwa unakiuka haki zake. Je, mtoto akipofuka, akiwa kipofu utafanyaje?
Na sababu itakuwa nani?
Na saa hizi hata kuchapa mtoto, mzazi mwenyewe akichapa mtoto wake anafunguliwa mashtaka.
Ni hatia. Anaweza pigwa na jamii nzima mwanzo.
Mzazi mwenyewe akichapa mtoto wake atakuwa amekiuka haki zake.
Sembuse wewe mwalimu.
Naam, sasa wewe mwalimu je? Unaona sasa? Sasa walimu tuwe waangalifu.
Mkuweni waangalifu vizuri, umewazungumzia.
Muwe waangalifu walimu, muwe waangalifu sana mnapo watoto wa siku hizi pia hawa ndo wao wanakula
Ma bluebirds.
yapo mengi tu, siagi nini nini. Unaweza fikiri hata umemshika shavu tu mtoto wa mtu ukabaki, acha kufura, ukabaki na nyama yote.
Akafura.
Unaona sasa? Alafu sasa inageuka inakuwa kesi ambayo haieleweki sasa. Inakuwa ni kesi pengine unaambiwa umesababisha maumivu ya kimwili kwa mtoto. That is physical harm, physical abuse, ambayo katika mfumo wa sheria mahakamani ina sheria zake.
Ni makosa.
Mzazi pia ukiwa nyumbani chunga mtoto vizuri.
Naam.
Manake huyu mtoto anaweza kukufunga. Ikiwa pengine umemcharaza huko nyumbani, umemuumiza, akafika shuleni akiwa na hali kama hiyo, bahati pengine maafisa wa elimu wakafika, wanataka kujua huyu mtoto mbona yuko hivi.
Naam.
Itabidi mzazi utajukumika, manake mwalimu atasema ametoka nyumbani akiwa hivi.
Naam.
Mzazi utaitwa, na pale pale kama ni watu wa kufuata sheria vizuri, wanaita anayehusika na masuala ya haki za watoto pale pale moja kwa moja maafisa wa polisi unabanwa pale, inakuwa ni kesi mahakamani tena. Yaani mtoto wako wewe uliyemzaa na kufunga, unakula miezi 3 gerezani.
Naam.
Kwa hivyo ni jambo ambalo wazazi twende na wakati, vile vile walimu tuweze kulinda hawa watoto kwa mujibu wa sheria zilizowekwa. Children's Act 2001 ipo, ambayo ikaja ikabadilishwa 206 pia ipo pale, imepewa kipaumbele. Kwa hivyo usiwahi fanya madhila yote kwa mwanafunzi shuleni.
Adhibu. Yaani ni ushirikiano.
Mpende, ni ushirikiano, mpende na wazazi.
Walimu na wazazi na wanafunzi pia washirikiane.
Naam.
Endapo mtoto amekosea kama hivyo, hata pengine amechelewa, labda ni mamake ndo alikuwa na 1 2, ndio maana mtoto akachelewa. Pengine sasa huwezi jua.
Kama hao waliochelewa huwezi jua mamake alisonga sima kuchelewa.
Sasa ni vizuri ndio maana asubuhi Kwa hivyo ni vizuri kama una ushirikiano mzuri na mzazi, unapiga simu, ni kweli mtoto wako leo amechelewa, kuna nini?
Kama ni asubuhi alipika chai kuchelewa.
Pengine kuna shida, huwezi jua kule nyumbani, na unaelezana na mzazi na unamwambia basi kwa sababu amechelewa, mimi namfanya 1 2 3. Kwa hivyo ukisikia ujue mimi leo nimemwadhibu kwa sababu ya kwamba amechelewa, na wewe umemrausha wakati ulio sawa, na huko hakuna kitu ambacho kilikuwa kimemfanya amechelewa. Lakini adhabu kama hii kwa kweli walimu tunawapenda, maana mnafanya kazi nzuri. Hakuna watu ambao wanafanya kazi nzuri zaidi yenu, lakini kukifikia hapa mimi nasema Kile ambacho sheria itafanya, na tuachie sheria ichukue mkondo wake, maana sio mambo hayo sio mazuri na ni ya kusikitisha sana, hasa kwa watoto, tena kwa mandhari ya pale shuleni, tena mwalimu na ndio maana Nyawara anasema yule mwalimu sio mzima.
Mm. Anatakiwa apimwe akili.
Lakini mimi nashuku ni mzima kabisa, ni basi tu aliamua afanye vile ili aone kutafanyikaje, lakini sasa alichokuwa anakitaka amekipata hata zaidi yake.
Mm. Unajua mwalimu, ukiwa pale shuleni kuna mambo mengi eh? Wewe una yako ya kibinafsi umetoka nayo nyumbani.
Basi yale yako Nyawara ukiwa yaache kwako, ukija pale shuleni fundisha.
Ukifika, ngoja kwanza, ukifika shule ukifika shuleni pia huku kuna mambo ya shuleni. Sasa wakati mwingine akili kidogo. Sasa wewe cha kufanya kama watoto wanakwenda kwata uwanjani, kimbia nao, piga kelele, fundisha kwa sauti ya juu, imba nao, wakiimba cheza nao, utakuta kwamba pengine yale mazito uliotoka nayo nyumbani yanapotea namna hiyo.
Kuwa mtoto pia yanapungua.
Manake na pia unaambiwa usitoe adhabu kwa mwanafunzi ikiwa umekasirika. Ndio.
Maana unaweza kuja ukajuta baadaye.
Eh.
Basi tukimalizia malizia kwenye gazeti hili la Taifa Leo ni kwamba kifo cha polisi chaanika mahangaiko ya COVID-19.
Mhm.
Na ni kwamba kuna afisa ambaye aliteseka na alihangaika kwa muda mrefu na mwisho akapoteza maisha, ambao ni afisa ambaye yuko kule eneo la Kilifi. Ni afisa huyo hakufaulu kupata kitanda cha ICU katika hospitali zote za Pwani. Na hii inaanika ya kwamba vile ambavyo sasa Pwani kuna udhaifu ama hakuna hivi vyumba vya ICU.
Mm.
Ni kwamba masaibu ambayo wagonjwa wa COVID-19 hupitia katika kaunti za Pwani yameanika wazi baada ya kifo cha afisa mkuu wa usalama cha Chuo Kikuu cha Pwani Bwana Samuel Kiponda, ambaye imebainika kwamba Bwana Kiponda alifariki katika uwanja mdogo wa ndege wa Vipingo alipokuwa akisubiri kusafirishwa hadi Nairobi baada ya kukosa chumba cha wagonjwa mahututi katika hospitali zote za Pwani.
Mm. Mm.
Na ni kwamba alikuwa amelazwa katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Kilifi kwa siku mbili akipokea matibabu na akafariki Agosti 17 na kuzikwa wikendi iliyopita.
Mm. Mm.
Lakini kulingana na Bikwinta ambaye alikuwa ni mmoja wa wahudumu ambaye walikuwa wanamhudumia pale Kilifi alipokuwa amelazwa, ni kwamba anasema kwamba afisa huyo alikuwa hospitalini, maisha yake yangeokolewa, yani asingekufa, yangeokolewa kama kungekuwa na kifaa cha kumsaidia cha kupumua.
Mm.
Na akinukuliwa hapa ni kwamba wakati mwingine huwa inabidi tu daktari afe moyo kwa juhudi zake nyingi za kuokoa maisha ya mgonjwa na mwachie Mungu. Bwana Kiponda alipigania maisha yake, kiwango chake cha oksijeni kilikuwa sawa, lakini hakikutosha.
Mm.
Alikuwa amedhoofika na alihitaji mashini ya kumuongeza hewa mwilini, akasema Birimba. Na ni kwamba hii ni taarifa nyingine ya kusikitisha, na kunayo picha hapa imechapishwa ya aliyekuwa afisa huyo mkuu wa Chuo Kikuu cha Pwani marehemu Samuel Kiponda.
Mm. Na mm.
Na ni taarifa ya kusikitisha kwa sababu huyu Samuel Kiponda pia nitasema ameangaziwa. Ni wangapi ambao wanapitia madhila kule mashinani ambao hawaangaziwi Nyawara, kwa sababu COVID-19 ipo na imeshika kila mtu, sio tu afisa wa usalama peke yake ama sio watu wa kitengo fulani.
Mm. Na ndio maana kitengo ambacho Rais Uhuru Kenyatta alizindua majuzi cha hospitali ya majeshi pamoja na wale maafisa wa usalama kitakuwa cha heri zaidi, manake sasa mambo kama haya pengine yasingetokea.
Naam. Naam.
Moja kwa moja angeanza kuhisi vibaya, pengine angesafirishwa mpaka hospitali ile ambayo ni ya majeshi bila kusubiri kwamba labda atibiwe mahali kwingine.
Naam.
Nafikiri jambo ambalo Rais Uhuru Kenyatta amefikiria ni jambo zuri ambalo litawafaa sana walinzi wetu pamoja na maafisa wa usalama.
Lakini hivi vifaa vya oksijeni vinafaa kuwapo kwa sababu huyu angesafirishwa akapelekwa katika ile hospitali ya majeshi.
Vinafaa kuwa vingi manake. Naam.
Yule nyanya ambaye yuko kule kijijini angefanywaje? Angepelekwa kwa majeshi pia?
Nazungumzia hivyo kwa sababu huyo alikuwa ni afisa wa jeshi na kuna mahali ambapo sasa wametengewa, wanajengewa, lakini kwa jumla sasa ni kwamba magavana wanajukumika kwamba ile tuseme ile mitungi ya gesi lazima iwepo mingi tu ya kuweza kukidhi mahitaji, kwamba tandavu la corona limeweza kuzagaa sana mwezi huu wa 8 na wapo wengi tu waliopoteza wapendwa wao ambao haikustahili hivyo, na juhudi za kina zitabidi zifanyike kuhakikisha kwamba hospitali zinakuwa kwamba zina mitungi hii ya gesi ya kutosha.
Naam. Naam. Kuna uhitaji. Naam. Naam.
Na Mutahi Kagwe anapozungumza anasema kwamba hospitali zimejaa, hamna vitanda.
Hospitali zimejaa, hakuna vitanda vya ICU na pia hakuna hizi mashini za oksijeni.
Unaona sasa? Ehe.
Na leo wanapokea dozi nyingine ya dawa.
Sasa
Unajua kama leo tuko uwanja wa ndege tunawasubiria.
Kwa hivyo chanjo lazima watu wachanjwe, na hakikisha tu kwamba unachanjwa mahali ambapo panastahili na unaipokea ile chanjo ambayo unaelewa inatoka wapi, na una lazima uelezewe ni chanjo ya aina gani ambayo umepewa.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Nikija katika ukurasa wa 6 hapa wa The Standard ni kwamba Matiang'i lists Ruto property under guard. Kwa hivyo ameweza kuelezea na ametoa ile takwimu ya wale walinzi ambao walikuwa wakilinda hawa viongozi ambao wamewahi kuhudumu kama makamu wa rais, na vile vile akazungumzia swala la Raila Odinga alipokuwa waziri mkuu vile vile.
Mhm. Naam. Mhm.
Alafu ukija ukurasa wa 7, government reveals Ruto's huge security detail of 257 officers. Kwa hivyo imeeleza bayana.
Mhm.
Ukija sehemu ya chini, there is no law on allocation of guards to VIPs, house told. Aliwaambia wale wabunge pale kwamba hamna sheria ya kuweza kuongoza swala la kwamba hawa waheshimiwa ama hawa viongozi wa ngazi za juu wanatakiwa kuwa na maafisa wangapi wangapi.
Mhm. Ni waafisa wangapi? Mhm.
Ukurasa wa 8, rail transport to Nyanza to resume in November. Kwa hivyo afueni kwa watu wa Nyanza baada ya reli ile kukarabatiwa na kuwa kwamba inaweza kusafirisha mizigo kutoka maeneo mbalimbali Mombasa pamoja na Kisumu na Nairobi kwenda eneo la Kisumu.
Mhm.
Japo wale wenzetu ambao wana matrela yao barabarani kidogo litakuwa pigo sasa, manake watu wakiamua kutumia reli sasa itakuwa kwamba ni pigo tena kwa upande huu ya sasa itategemea pengine kasi ile malori yanatumia na mizigo inafika kwa hali gani ya usalama.
Naam, kwa wale madereva wa matrela. Mhm.
Manake ikiwa lori litatoka Mombasa kufika Nyanza litachukua muda gani?
Abiria pia watachagua.
Itabidi utegemee vile vile abiria pia sasa wataweza kuamua kutumia reli ama kutumia njia gani.
Mhm. Naam.
Vile vile katika taarifa nyingine ni kwamba arrest warrant out against Governor Mutua over failure to pay trader 5 million shillings. Hapo ni ukurasa huo wa 8 pembe ya chini kwamba Alfred Mutua sasa anashtakiwa kwa kukosa kumlipa mfanyabiashara milioni 5. County to auction 193 unclaimed motorbikes. Hiyo ikiwa ni
Unajua nimesikia hiyo taarifa nikacheka. Kwa hivyo wale ambao pikipiki zao zilishikwa kwa sababu moja ama nyingine na maafisa wa usalama, basi huenda wakazikosa, maana zinapigwa.
Zitapigwa bei sasa, maanake hazijachukuliwa, pengine watu walitoroka ama mwenyewe amekataa kwenda unaona sasa zitapigwa bei, na huwa kuna mfumo tu wa kupiga bei, sio kwamba wanazipiga bei pesa wanaingiza mfukoni.
Unaona ukienda utashikwa wewe. Sasa zinapigwa bei. Mhm. Naam.
Huwa lazima wapate ile nani, wapate maelekezo ya mahakama.
Naam.
Huwa lazima waende mahakamani waruhusiwe kisheria kufanya hivyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu ukurasa wa 10, IEBC quorum hitch set to end as House approves 4 nominees, kwamba hawa ambao ni wanapigania hivi viti vinne wameweza kuidhinishwa na bunge kwamba sasa wao ni makamishna, wanangojea tu kuapishwa.
Wanangojea leo kuidhinishwa na Rais wa Jamhuri ya Kenya, lakini tayari kuna yule mmoja ametiwa dosari ya kwamba alishawahi kusimama na akapigania kiti cha uwakilishi wa kike kaunti moja hapa nchini na kwa chama ama kwa tiketi ya Jubilee, ambao kumaanisha ya kwamba endapo basi atakuwa katika hao kati ya hao makamishina wanne huenda akaegemea.
Aha.
Mhm.
Inategemea sheria inasema nini.
Naam.
Unajua kufikia mpaka kamati ya bunge inawapitisha kumaanisha kwamba mchujo wote huwa alipita.
Mhm. Naam.
Kwanza katika ule usaili wenyewe, ile interview, hapo ndipo angepigwa pute nje, kwa sababu ingeonekana bayana.
Mhm. Mhm.
Na nakumbuka swali hili liliulizwa, wewe uliwahi wania?
Naam.
Na kama sheria ilisema kwamba yeyote aliyewahi kuwania kiti pengine cha uchaguzi asiweze kutuma ombi ama asikubalike kuwa kamishna wa IEBC, basi huyo angeweza kubaki nje pale.
Naam. Mhm. Mhm.
Lakini amepita madaraja yote hiyo mpaka jina likapelekwa kwa rais, rais akaidhinisha, akatuma kwa bunge, bunge sasa imepiga msasa.
Mhm.
Sasa huyu anayekwenda mahakamani ni raia tu wa kawaida ambaye ameamua kwenda mahakamani kwamba huyu huenda, lakini si kisheria.
Mhm. Huenda akaegemea.
Na hata nafikiri akipeleka hivyo mahakamani sheria bado itatumika. Utaambiwa kwamba hamna sheria ambayo ilimfunga huyu kwamba asiweze kukua katika kiti cha ugombezi wa kisiasa.
Mhm.
Jambo ambalo litafanya aweze tu kuidhinishwa. Na wakiwa saba hivi sasa, nafikiri ile idadi ama wanasema akidi itakuwa imekidhi mahitaji ya kikatiba na wanaweza sasa kuendeleza masuala ya uchaguzi.
Mhm. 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 Kwa hivyo tunamsubiri Rais wa Jamhuri ya Kenya sasa pengine leo ama kesho.
Naam. Naam.
Naam.
Alafu kuna two anti-corruption agency commissioners quit.
Kuna makamishna wawili wa tume ya maadili na ufisadi wameweza tayari kujing'atua kutoka kwenye viti vyao, japo muda wao ulikuwa ufike Januari mwaka ujao.
Kujiuzulu.
Ruai Hospital gets license back after COVID-19 jab saga. Kwa hivyo ile Ruai Family Hospital imeweza kurejeshewa cheti chake kwa masharti kwamba hakuna mambo ya COVID-19, chanjo yake isifanyike katika hospitali hiyo.
Afueni sasa. Hakuna tena. Kwa hivyo ukiwa unataka kupata chanjo ukienda pale itakuwa ni ya urongo.
Kwa hivyo bado itakuwa sasa ni ya uongo, manake wamezuiwa kwamba wasifanye hivyo kwa sababu kuna uchunguzi bado unaendelea. Alafu yule afisa aliyeweza kuiba zile chanjo pia nafikiri chuma chake kiko motoni na ataweza kufikishwa mahakamani.
Naam.
Katika masuala ya elimu, Ministry's rules for registering new school. Sasa ukitaka kusajili ama ukitaka kufungua shule ya kibinafsi ama shule tu ya umma, kuna masharti ambayo yamewekwa ambayo yanakidhi mahitaji ya pande zote mbili, iwe ni shule ya umma, iwe ni shule ya kibinafsi.
Naam.
Kwa hivyo kama ni shule ya chekechea ambayo ina mpaka msingi ndani yake, lazima iwe kwenye eneo la ekari 3, na ikiwa chini
Na hilo swala limefanya mpaka shule nyingine zimefungwa Nyawara kwa sababu zinasemekana haijafikisha.
itakuwa vigumu. Alafu kuna pia shule mbili haziwezi kuwa ikiwa tofauti yao ni kama mita 600 hivi, mita 600. Kwa hivyo wanasema kama ni 600 meters basi shule nyingine inaweza kuwepo. Na pia wametoa mwongozo kwamba kila kaunti itahitajika tuwe na vyuo viwili tu vya walimu. Kwa hivyo kaunti ambazo zina vyuo zaidi itabidi vingine viondolewe. Pia wanasema mahali shule ilipo pasiwe ni mahali pa makazi. Kumbuka kuna shule ambazo chini ni makazi, ghorofa kule ni shule.
Zimejengwa juu ni shule.
Pia wanasema kwamba shule hazitaruhusiwa pia kuwa zinahudumu mahali ambapo ni pa mvinyo, kwamba chini ni baa lakini juu kule ni shule.
Basi shule nyingi zitafungwa sasa. Juu ni shule.
Alafu kuna miongozo tu wamesema hakuna mambo ya mauzo, biashara yoyote pale ndani ya shule. Kwa hivyo wametoa miongozo mingi tu ambayo itakuwa mizito sana kwa baadhi ya shule. Maanake wanasema pia kiwango cha madarasa pia lazima kikidhi mahitaji ya wanafunzi 22, na hao 22 ukizingatia pia masuala ya COVID-19, mita 1 baada ya mwingine. Kwa hivyo angalia darasa liko vipi hilo.
Kwa namna gani ama litaingia wanafunzi wangapi?
Unaona sasa? Na wametoa mwongozo tu mambo mengi tu hata kuhusiana pengine na hali ya utathminifu kwamba itapigwa msasa vipi ndio ikubalike. Kumbuka kuna ile quality assurance, alafu kuna suala pia la Wizara ya Elimu kupitia maafisa wake kuja kupiga msasa. Anasema for those that will still be offering 844, two nursery classrooms will be mandatory for registration. These schools will also be required to have at least one laboratory. All senior secondary schools will be required to have facilities that can offer at least two pathways and all the tracks therein. Okay, senior secondary schools offering STEM subjects will also have the specific additional facilities to offer all the four STEM tracks. Kwa hivyo zile shule ambazo zinakwenda pengine kwa mkondo wa kisayansi itabidi pia kuwe na hiyo mikonyo ambayo itaonyesha kwamba hii ni shule ya aina fulani na inatoa masomo fulani, na ikiwa pengine ni shule ambayo inazingatia CBC, hayo ni mambo ambayo lazima yatafanyiwa utathminifu na wizara kabla ya kufanyiwa usajili wake. Kwa hivyo ni mambo mazito tu. Kwa hivyo haya ni wale ambao ministries rules for registering new school, shule mpya pengine hatatumika kwa shule ambazo tayari zipo.
Naam.
Kwa hivyo wale ambao tayari wapo, kuna mapendekezo tu tutaambiwa fanyeni hivi, fanyeni hivi, ondoeni, fanyeni hivi, lakini wale ambao ndio wanataka kuanza itakuwa vigumu sana. Na hawa ambao tayari wapo pia wanashauriwa, ikiwa ulikuwa na shule ambayo iko juu ya baa, unaambiwa tafuta mahali mbadala, tumekupatia miezi kadhaa, tafuta ama utoe hiyo baa.
Ama uhamishe hiyo baa sasa.
Unaona sasa, hayo ndio mambo ambayo yapo
Na kama ni chini kuna biashara ama juu ndio kuna biashara.
kabisa kabisa. I'm fit for the Commonwealth post, Defense CS tells Nairobi diplomats. Huyo ni Naomi, anaita nani? Huyo ni Monica Juma ambaye ni waziri wa ulinzi Jamhuri ya Kenya. Kumbuka kuna nafasi ya nchi za madola pale, anasema yeye yuko tayari kuweza kukidhi mahitaji ya kuwa kwamba anaweza kuwa katibu mkuu wa Jumuiya ya Madola.
Naam.
Kwa hivyo Monica Juma ameweza kujitetea kwa wale ambao ni mabalozi ambao wako nchini Kenya, akizungumza nao kuwashawishi, kwani tayari Rais Uhuru Kenyatta alikuwa amemuidhinisha Kwamba atawania kiti hicho.
Naam. Basi mpenzi mtazamaji, hatuna budi ila kulikunja jamvi la uchambuzi wa magazeti siku hii ya leo, lakini kama tulivyokuwa tumekuambia hapo awali ni kwamba leo ni siku ya Alhamisi na tunazungumzia masuala ya vijana, ila tulikuwa tunatarajia mgeni kutoka shirika la Muhuri, lakini kwa sababu moja ama nyingine mgeni wetu amepatikana na dharura na hataweza kufika siku hii ya leo. Kwa hivyo nilikuwa nimeanza kupokea maswali tayari kuhusiana na mgeni huyo, lakini bado vile vile tuna mgeni mwingine ambaye tutakuwa naye na hivi karibuni tutakaporudi atakuwa hapa, na endapo una swali, una maoni ama una jambo lolote ungependa kumwambia ama kumuuliza, basi unaweza kututumia ujumbe kupitia kwa nambari ambayo inapita chini ya runinga yako, na vile vile pia tuko live kwenye mtandao wetu wa Facebook ambao ni Tawala K. Basi mpenzi mtazamaji, tunarudi muda usiokuwa mrefu, kwa hivyo usiondoke, usibanduke.
Kumekucha Afrika.
Welcome to Laben Enterprises Limited. We are professional with qualities. Life. My name is Catherine Richard from Laben Enterprises. Hereby we offer granite. We have different colors of granite. Today I'll talk about you this black granite. We can place it in our kitchens, bathrooms, even staircase. We also offer tiles, floor tiles, bathroom tiles, and also in the kitchens. You are all welcome to price and order with Laben Enterprises Limited. Thank you.
Je, unapata tabu kupata vifaa vya ujenzi? Usitatizike. Laben Enterprises Limited tupo kwa ajili yako. Katika Laben Enterprises tunauza vifaa vya ujenzi kama vile tiles, cement, rangi na vifaa vingine vyote vya ujenzi. Vile vile tunakodisha mashine ya ujenzi kama vile crane. Tembelea duka letu eneo la Bamburi mkabala na duka la Naivas upate bidhaa zako kwa bei nafuu. Kwa maelezo zaidi piga nambari 0714294311.
Hello, my name is Hamza from Laben Enterprises, where quality with professionals lies. We offer construction materials and other items. We welcome you where we offer the best quality materials as well as the best prices. Welcome all.
Laben Enterprises, where quality with professionals lie.
Kile anachoweza kukifanya mwanamume hata mwanamke anaweza kukifanya tena na zaidi. Ndio maana kutoka runinga ya Tawala tumeleta kipindi cha Mwanamke Shujaa ili kumwangazia mwanamke kwa zile juhudi anazozifanya kwenye jamii. Kipindi hiki cha Mwanamke Shujaa kinakujia hapa hapa kwenye runinga ya Tawala kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 4, ambao kipindi kinahamasisha na kuelimisha mwanamke kwenye jamii. Marudio ni Jumapili saa 12 na dakika 40. Kikiletwa kwako na sio mwingine bali ni mimi Salma binti Athmani. Kwa hivyo usikose kutazama Mwanamke Shujaa.